Ndio maana katika moja ya sabotage, Waislamu wengi hawajui hiki kitu. Katika moja ya sabotage zinazofanywa katika nchi hii hivi sasa, yani ukitazama hakuna nukta hata moja unayoweza ukasema kwamba hapa serikali pengine haifanyi kitu kinaitwa maendeleo. Sasa hivi mgao wa umeme imekuwa ni issue katika nchi yetu. Sasa hivi hata mimi nipo kwenye grupu ya TANESCO, nipo TANESCO, ukiandika message sasa hivi, jamani umeme umekatika, kwanza wanakujibu on the spot pale pale, na haikatizi dakika 5 washafika nyumbani kwako, au dakika 30 washafika nyumbani kwako. Shida nini? Wanakuja wanarekebisha. Yaani kuna baadhi ya huduma zimerekebishwa. Leo ukienda Muhimbili tofauti na ilivyokuwa. Kila mmoja hapa ni tulipotoka na tulipo leo, kuna maendeleo makubwa yamepigwa. Tuhukumu kwa uadilifu Waislamu. Tunapohukumu haya mambo tuyahukumu kwa uadilifu, na ndio maana ajenda imekosekana ya kumwangusha huyu mama. Ajenda iliyobakia tu Oktoba 29 watu wamekufa. Sasa hivi huwezi kumsikia mtu anaongea habari serikali ifanye kitu fulani. Ukizungumzia habari ya barabara inajenga kila mahala, habari ya hospitali kila mmoja anajua, habari ya elimu kutushatoka huko sasa hivi, maana kuna watu wana degree wako mtaani mpaka ajira zenyewe hakuna. Kwa hiyo ajenda zimekosekana. Sasa hivi watu wanatafuta ajenda ya kutembea nayo tu. Tutembea na ajenda gani? Oktoba 29. Wao waliowapiga risasi ni nani? Kwani aliyehamasisha wale waingie barabarani ni nani? Sasa ukifuatilia kiini, wale waliohamasisha yale ndio hao hao wanaoendelea nao sasa hivi hao. Hawa wana ajenda yao, kuna kitu wanakitafuta. Na katika moja ya vitu ambavyo hamvijui, sabotage inayofanywa sasa hivi, mpaka yale maendeleo ambayo huyu mama anayafanya hayasemwi. Usemo ukweli japokuwa mchungu, tuhukumu kwa uadilifu. Yaani mpaka yale maendeleo yanayofanywa na huyu mama hayasemwi. Mimi wanaenda Zanzibar mara kwa mara. Zanzibar ya miaka 10 nyuma iliyopita sio Zanzibar ya leo Waislamu. Sio Zanzibar ya leo. Nenda kule Zanzibar kaitazame Zanzibar ilivyo. Nenda kamtazame yule Mwinyi kazi anayofanya. Tembea, tazama barabara, tazama majengo, tazama huduma za afya, tazama elimu, tazama masoko. Nenda katembee kule utaona. Njoo hapa, tazama hali inavyokwenda. Tusipoyasema haya tunaonekana hatuna uadilifu. Yaani watu kazi yao kutafuta ajenda. Oktoba 29, Oktoba 29, lengo waiharibu nchi, sio mengine. Leo mama mazuri yake yanakuwa hayasemwi. Kwa sababu gani? Ukitaka kumuua paka mpe jina baya. Na tena hapa niseme kitu. Hapa kuna kitu nataka niseme kidogo. Kuna watu wengine ni wateule wa rais, wateule wa rais. Wako ndani ya serikali mule mule, na wenyewe nao wanamsabotage mama. Wako mule mule ndani wanamsabotage mama. Yaani kuna mtu kazi yake ni kumsemea mama, kumfanya awe connected na raia kwamba mama anafanya kadha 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 kadha, lakini wale watu hawafanyi kile kitu. Ukitaka kujua kuna sabotage inafanywa, mpaka wengine wateule wa rais wako mule ndani. Bali ukienda mbali zaidi, kuna wengine wapo humo humo ndani ya chama, nao wana malengo yao ya urais. Unaona shida inapokuja hapo, wakati kiongozi wa nchi anapambana nchi ipate maendeleo, kuna watu akili yao wanawaza urais. Kwa hiyo kwenye ishu ya maendeleo huko hawasemi wala hawafanyi, bali kuna wengine wako na mikakati kabisa ya kumuondoa huyo mama mwenyewe asiwepo. Mikakati kabisa, watu wanapanga, tufanyeni hivi, tufanyeni hivi, huyu mama atoke. Yaani kuna mtu anaona kusubiri uchaguzi anaona tabu. Yeye anaona njia ya shortcut hapa ni tumuondoe huyu mama ili niweze kupata urais, au mimi nitakuwa mtu wa aina fulani. Sabotage katika nchi imefikia kwenye kiwango. Inawezekana wewe ukawa haujui, lakini nchi kwa hali inavyokwenda, yani imefika mahala sabotage mpaka ndani ya serikali, bali imefika mahala hata watu wa vyama wenyewe na wenyewe vile vile, yani watu wanawaza uchaguzi tu, mimi niwe fulani, niwe fulani. Kwa hiyo mama amekuwa kama vile yuko peke yake, yuko mpweke, hana wa kumsemea. Yani amekuwa kama vile yuko mpweke, hana wa kumsemea. Lakini kimsingi kuna mazuri yanayofanywa katika nchi, ila hayawezi kusemwa.
Isipokuwa watu lengo lao ni kuchafua amani ya nchi, ni kuiharibu amani ya nchi. Sasa jambo hilo linakuwa haliwezekani. Jambo hilo haliwezekani kwa sababu humu ndani kuna watu wanapenda siasa, kuna watu hawapendi siasa. Kuna watu wanaabudu dini fulani, kuna watu hawana dini. Kwa maslahi yako wewe ya dini yako usitake kuwaharibia wengine ambao hawaabudu kwenye dini yako. Kwa maslahi yako ya kisiasa usiharibu watu wengine ambao hawana interest za kisiasa. Kwa nini uwaharibie wale wengine maisha yao? Hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi ni katika kipimo cha imani. Ndugu zangu, sisi kama Waislamu ni wajibu wetu kuhakikisha tunaishi kwa amani. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunailinda nchi yetu kwa wivu mkubwa. Tunailinda nchi yetu kwa wivu mkubwa ambao hauna mfano wake. Na lau tukiiacha hii nchi tusiilinde, Waislamu, tutaiharibu sisi wenyewe kwa mikono yetu na tutakuwa hatuna wa kumlaumu. Leo tunayaongea haya tunaonekana chawa. Leo tunayaongea haya tunaonekana chawa. Lakini ipo siku, ipo siku watakuja watafanikiwa hao, wataiharibu nchi. Mtakuja mtayakumbuka haya maneno tunayoyaongea, haya tunayoyasema haya, mtakuja mtayakumbuka kwamba da, bwana, mashehe zetu walituambia haya. Watakuja kufanikiwa wale, kwa sababu wanachokifanya wanawa brainwash watu taratibu, wanawaingiza fikra zao wanazotaka wao taratibu, wanawaingizia fikra zao. Mwisho wa siku na wewe utaingia kwenye fikra yao, na wewe utaingia kwenye mkumbo wa kuiharibu nchi yako. Wakifanikiwa kwenye hilo, nchi hii itakuwa haina amani tena, na ikishakosa amani tushakuwa lumwage lumwage, maisha yashaharibika, maisha yatakuwa yashaharibika, itakuwa ni too late Waislamu, tushachelewa. Tuliyaongea haya kabla yakatokea, mmeyaona, tunarudia tena kuyaongea. Lipo kundi, lipo genge la watu lenye dhamira mbaya ya kuendeleza yale yaliyotokea Oktoba 29. Wapo watu wana nia hiyo, wapo watu wana nia hiyo, wamekaa kazi yao ndio hiyo. Sasa hivi wana provoke watu kwenye mitandao, ukiingia kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye WhatsApp, magrupu yameundwa kuprovoke watu. Wengine ikataeni tume, sio halali, waraka zinatoka, mara sisi tunakwenda mahakama ya kimataifa. Unampeleka nani mahakama? Raia gani ambaye yuko tayari anataka kiongozi apeleke mahakama ya kimataifa? Hiyo ni interest yako binafsi, sio maana unapozungumza zungumza mimi. Maana kuna baadhi ya wao wa Tanzania tunakwenda mahakama ya kimataifa kufanya nini? Mlihamasisha watu wakaingia, nyinyi ndio wahusika wa kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, hubbul watani min al-imani, kuipenda nchi ni katika imani. Mimi naunga mkono yale ambayo tume waliokuja nayo ya kuhusu maridhiano, na nyinyi Waislamu hapa ni mashahidi. Mimi nakumbuka baada tu ya kutokea yale yaliyotokea, mimi nilikuwa mtu wa mwanzo hapa hapa nilipokaa kuzungumza ishu ya maridhiano, reconciliation. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza. Hata mkiingia kwenye YouTube ipo video yangu kamili, nilikuwa mtu wa mwanzo kushauri tuingie kwenye reconciliation, kwenye maridhiano. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza, na nikaeleza serikali nini wanatakiwa wafanye. Moja ya kitu cha kufanya ni kufanya maridhiano, na maridhiano haya sio na wanasiasa. Maridhiano haya sio, maana kuna kikundi cha siasa katika nchi chenyewe kinajiona ndio kina legitimacy ya kuongea lolote. Kuna kikundi cha siasa katika nchi chenyewe kinajiona ndio kama kimebeba Tanzania nzima, yaani wanachokitaka wao ndio kiwe. Haiwezekani maridhiano kuwa hivyo. Yaani hatuwezi kufanya maridhiano na chama fulani cha siasa, haiwezekani. Maridhiano yafanyike baina ya serikali na raia wake. Raia wapo kwenye makundi tofauti, dini tofauti. Kuna viongozi wa dini wakae kwenye tume au kwenye kamati ya maridhiano, dini fulani, dhehebu fulani, dhehebu fulani, dhehebu fulani, wakae. Kuna viongozi wa kimila wakae. Itengenezwe timu ya maridhiano kuona wapi tulipokosea, turekebishe wapi, twende mbele. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, Yale yashapita tayari, hatuwezi kurudi kule. Sasa kuna watu wanalazimisha turudi kule Oktoba 29. Hilo haliwezekani, tumeshajifunza. Yaani hapa kuna hata mtu mmoja sasa hivi utamhamasisha ingie barabarani kwenda kuandamana, hapa hamna. Hamna hata mtu mmoja. Na mimi naunga mkono tume waliposema ile Oktoba 29 iingie kwenye kumbukumbu kwamba kila mwaka kuwe na siku maalum ya kuikumbuka ile siku. Mimi naunga mkono ile, kwa sababu hivi vizazi hivi watakuja, watakuwa wanaonyeshwa, jamani, kulitokea mwaka hapa Oktoba 29 kuna watu walihamasishwa wakaingia, watu wakafa. Kama unavyoona 1994 Rwanda genocide, mauaji ya kimbari ya Rwanda, kila mwaka kuna siku yake maalum. Wale Wanyarwanda na Wahutu na Watusi mpaka leo hawataki kupigana wale. Kwa nini? Walihamasishwa wakapigana wakauana. Leo huwezi kusikia Mtusi wala Mnyarwanda ataka kupigana, kwa sababu anakumbuka kilichotokea 1994. Na mimi naunga mkono ile siku ya Oktoba 29 iwekwe kwenye kumbukumbu, vizazi vije vijifunze, na wale waliohamasisha wale nao majina yao nao yaandikwe kwamba kulikuwa na mtu fulani alihamasisha, mtu fulani alihamasisha, mtu fulani alihamasisha, ili vizazi waje wajue kwamba kuhamasishwa kwenye jambo ambalo halina msingi unakutana na madhara ya aina makubwa. Kuna methali yangu moja mimi nilikuwa naisema, man dakhala fima la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi. Nyie mnaikumbuka hii methali. Atakayeingia kwenye jambo lisilomuhusu atakutana na mambo yasiyomridhisha. Maneno haya nilikuwa nikiyasema kila kukicha. Siku watu wanakwenda kupiga kura, mie usiku wake hapa nilisimama wakati wa swala Aisha, kama mnakumbuka, nikamwambia Waislamu, kesho watu wanakwenda kupiga kura, ukimaliza kupiga kura nenda nyumbani kapumzike. Man dakhala fima la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi, atakayeingia kwenye jambo lisilomuhusu atakutana na mambo yasiyomridhisha. Niliongea maneno hayo wakati ule. Haya, wale walioingia si walikwenda kukutana, walikwenda kukutana nayo. Kwa hiyo mimi naunga mkono ile siku iwekwe kwenye kumbukumbu kila mwaka, vizazi watakuja kujua kwamba nchi hii paliwahi kutokea siku watu walihamasishwa wakafanya vurugu na watu wakafa na wengine wakapata ulemavu. Lakini kikubwa zaidi ni maridhiano. Tukae chini turidhiane, tuone wapi tumepatia, wapi tumekosea, tujenge nchi yetu, twende mbele. Right or wrong, this is our country. Hata kama itakuwa mbaya, sisi ndo Watanzania bwana, asikwambie mtu. Hata kama nchi itakuwa mbaya, unaona pengine kuna mitaro huko inatoa maji machafu, unaona kuna hiki hakiendi sawa, unaona pengine mtu anafanya ufisadi, pengine kiongozi katika nchi. Right or wrong, this is our country. Yani iwe nzuri au mbaya, hii ndio nchi yetu. Tusikubali kuibomoa nchi yetu hata kidogo, tusikubali hata kidogo. Maendeleo haya mnaoyaona leo ni mchakato, brothers and sisters. Mtu ambaye kazaliwa Kinondoni ambaye leo ana miaka 60, ukimuuliza miaka ya 60 barabara hii ya Kawawa Road ilikuwaje, atakwambia maisha yalikuwaje. Atakwambia maisha yalikuwaje. Leo tunaswali katika taa kwenye feni kama hivi, ukimwambia mtu miaka ya 60 atakwambia walikuwa wanaswali na kandili msikitini. Kandili, ni watoto hamzijui kandili, wazee wanazijua kandili. Yaani ni taa ambazo zinawashwa kwa kupampu hivi. Ndio miaka hiyo ilivyokuwa. Maendeleo ni mchakato, tukirudi nyuma hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo tukae chini turidhiane. Sasa watakaokataa maridhiano, maana kuna baadhi ya watu hawataki maridhiano, wanasema oh, tume hiyo imeundwa kimchongo, hatuitaki, hatuikubali. Hawataki. Kama hawataki wale waachwe. Mie ushauri wangu sasa, kama wale hawataki, wale waachwe. Yaani haiwezekani watu milioni 65 waharibike kwa kikundi cha watu wachache. Wale waachwe, wakirudia kufanya tena uasi wao, serikali ichukue hatua. Serikali imewekwa, lengo lake ni kutulinda sisi na mali zetu tuwe salama.